Kwanza naomba nichukue fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwingi wa ukarimu, ambaye ameweza kunifikisha katika siku hii hapa leo ili kusudi kuweza kuwa na nyinyi katika uzinduzi wa hili jambo lenu kubwa sana linalohusiana na mambo ya mobile marketing. Niwapongeze sana kwanza kwa maandalizi mazuri, lakini pia kwa hii dhana ya masoko tembezi. Lakini sambamba na hilo niwapongeze sana kwa maandalizi mliyoyafanya. Nimeona baadhi ya vikundi ambapo wameonyesha bidhaa zao. Kwa kweli kuwa na bidhaa, kuzalisha bidhaa ni jambo moja, lakini kwenye swala la kufanyia matangazo bidhaa ni jambo lingine. Lakini pia niwapongeze mwenyekiti wa WAUVI. Nilipokuwa naangalia pale bidhaa, kuna vitu pia nilikuwa najaribu kuangalia pale, nimekuta pia kuna barcode. Kwa hiyo nayo pia ni hatua kubwa sana, kwa sababu unapokuwa na barcode ina maana kwamba ile bidhaa yako inatambulika kimataifa. Kwa hiyo ina maana kwamba mwisho wa siku hata ile bidhaa unaweza ukaiuza ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Kwa hiyo ni hatua kubwa sana. Kwa hiyo niendelee kuwatia heshima wajasiriamali wadogo, wanawake wenzangu, kufuata zile taratibu. Unakwenda kufanya TBS, unafanya mambo ya hiyo barcode na mengine, ili kusudi hata ile bidhaa yako unapokuwa unaitangaza watu wanajua kabisa kwamba hawa wajasiriamali wako eneo fulani, wako Dodoma, wako nchi fulani, wako nchi ya Tanzania. Hongereni sana. Lakini kubwa pia ambalo leo limenifurahisha, pamoja na kuona hizo bidhaa, nimeona wakina mama, nimemuona yule baba ambaye mwenye mahitaji maalum anasema yeye pamoja na mke wake na watoto wake nao pia wana shughuli zao. Kwa kweli nao nimefarijika sana kwamba mtu ukiwa mlemavu haina maana kwamba uwe ombaomba, hapana. Kama una uwezo wa kufanya kazi, na tumeona pale mfano wake, yote natoa pongezi nyingi sana. Lakini pia niwapongeze sana wadhamini wote ambao wamedhamini jambo hili katika hizi siku ambazo mmesema kwamba mtatembelea maeneo 16 ya wazi ili kusudi kuweza kufanya hii promotion ya hii mobile marketing. Lakini pia kwa namna ya pekee nimshukuru sana meneja wetu wa Ndugai kwa kusema kwamba pia atawapatieni chumba eneo hili. Kumbe sasa watu watajua kuna address, kwamba tukitaka kuwapata WAUVI pamoja na swala zima la mobile marketing, tukienda Ndugai tunaweza tukawapata. Nimeona masuala yenu ambayo mmesema kwamba mtayafanya. Kwanza mmeamua kufanya biashara ya mzunguko kwa lengo la kutangaza bidhaa mnazozalisha ndani kwa kutumia malighafi zenu. Pongezi nyingi sana. Nimeona karanga. Karanga sisi tunazalisha Dodoma. Kwa hiyo miongoni ya hizo ni malighafi ya Dodoma. Lakini nimeona mchaichai. Mchaichai unazalishwa Dodoma. Yote ni malighafi ya Dodoma. Lakini pia bahati nzuri au mbaya naona watu wa zabibu hawapo, lakini zile bidhaa zote ambazo zinazalishwa Dodoma, naamini zote hizo mtazifanyia marketing ili kusudi watu waweze kununua vifaa hivyo au kununua bidhaa hizo, ili mwisho wa siku sasa waweze kukuza uchumi wa Wanadodoma, lakini sambamba na hilo kukuza uchumi wenu nyinyi wajasiriamali wadogo wadogo. Lakini kubwa kuliko pia natamani niwakumbushe, mmesikia mnazungumzia kuhusiana na mitaji, mmezungumzia kuhusiana na mambo ya kausha damu, mmezungumzia hivyo, lakini naomba mkumbuke kwamba Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kuna kipindi alikuwa amesitisha hii mikopo ya 10% ambayo ile tumezoea kuita 10%, ambayo 4% ni kwa wanawake, 4% kwa vijana, 2% kwa watu wenye ulemavu. Lakini sasa hivi mikopo ile imerudishwa tena kwa utaratibu. Naona, naamini kabisa miongoni mwa wadau ambao mnaweza mkapata hii mikopo kwa urahisi pamoja na WAUVI, kwa sababu hasa hasa wanataka nini? Vikundi. Na nyinyi mko kwenye kundi, lakini nimeambiwa kwamba mna vikundi zaidi ya 70 katika mkoa mzima wa Dodoma. Kuwa Mheshimiwa Rais ameshakubali, yani amesharejesha ile swala la mikopo zile 10%. Hebu sasa kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka huu, ina maana kwamba ile mikopo itafanya nini? Itaanza kutoka kwa utaratibu ambao utawekwa. Lakini nzuri zaidi, hata Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum nao pia wana mkopo kule. Kwa hiyo maeneo yote yenye fursa, ukienda ofisi ya Waziri Mkuu kwa vijana pale kwenye mfuko wa maendeleo ya vijana pia kuna pesa za vijana. Lakini pia kuangalia fursa zingine zaidi. Sawa, kuna hizi bidhaa ambazo kuna bidhaa mbalimbali, lakini pia tuende zaidi, kuna swala la kilimo, kuna swala la uvuvi, kuna swala la mifugo na mengine yote hayo. Hizi fursa zote Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan Amezitoa ili kuhakikisha kwamba Watanzania wanajikwamua kiuchumi. Kwa hiyo na sisi tuwe hatuna budi kujaribu kuzitumia fursa hizi ili kusudi mwisho wa siku tuweze kufanya nini? Kuweza kujikwamua kiuchumi. Na maendeleo ambayo tunayasemea, maendeleo endelevu hasa kwenye kundi la wanawake, yataweza kupatikana kwa kuhakikisha kwamba na sisi tunaweka macho yetu na kuhakikisha zile fursa zilizowekwa na Dr. Samia Suluhu Hassan zipo. Yote haya jamani ambayo nayazungumza, serikali imekuwa ikijaribu kuyafanya ili kuhakikisha kwamba wananchi wake wanapata ustawi ili kusudi waweze kujikwamua kiuchumi na waweze kuendelea na maisha. Nimefika hapa katika hili soko la Ndugai, nimeonana na uongozi wa Ndugai, lakini sambamba na hilo nimetembelea katika maeneo tofauti tofauti. Nimeona kwa kweli hali inavyoonekana, hali si hali. Vizimba vinaonekana kabisa, vingine havina watu kabisa, watu wamefunika maturubai pale. Nimesikia hizo changamoto zenu za kuhusiana na maji, nimesikia changamoto zenu za kuhusiana na umeme, nimesikia changamoto zenu kuhusiana na uuzaji wa bidhaa. Basi haya yote nimeyabeba ili kusudi sasa tutukane na mamlaka husika ili kusudi tuone jinsi gani tunaweza kupatia nini ufumbuzi, kwamba hayo malori ambayo yalikuwa yanakuja hapa kuja kushusha mizigo, kumbe sasa hivi tena hayaji kushusha mizigo, hata sababu zenyewe hazijulikani. Basi tutakwenda kwa mamlaka husika ili kusudi tukawaambie, jamani, kule wenzetu wana Ndugai kuna jambo lao ambalo inabidi lazima kulitatua hizo changamoto zao, ikiwemo hilo swala la maji, ikiwemo swala la umeme, lakini swala zima linalohusiana na nini, na mapato na kipato. Kwa hiyo meneja wa soko, naomba nikutoe wasiwasi haya ambayo umeyazungumza pamoja na katibu, niwapongeze sana. Basi haya nimeyabeba. Na mimi kama nilipofika nikasemaje? Nikasema kwamba kuona ni kuamini. Maana siku zote huwa tunapita tu kwenye soko la Ndugai tukijua kabisa kwamba kuna mambo mazuri yanafanya nini, yanaendelea. Lakini kumbe bado kuna changamoto kubwa sana. Ili tu niendelee kuwatia moyo, serikali yetu ina nia nzuri kabisa na dhamira ya dhati kabisa, na ndio maana wakajenga hili soko. Walikuwa wanajua kabisa kwamba wafanyabiashara watafanya biashara zao vizuri, lakini kama changamoto hizo hakuna kitu kisichoweza kutatulika hapa duniani. Kwa hiyo haya naomba niyachukue, niyabebe, nitamshirikisha pia na mbunge wetu wa jimbo, tuone jinsi gani tunavyoweza kuyafanyia kazi na tuweze kuyapatia ufumbuzi. Tumemsikia yule dada pale wa masuala ya mitandao akizungumzia na IT kwamba sasa hivi dunia imekuwa kama kijiji, na kwa kuwa dunia imekuwa kama kijiji, habari zinaweza zikafika kwa wakati mfupi sana. Basi katika mambo ambayo labda mipango yenu ambayo inabidi muifanye ni kwamba inabidi mfungue app yenu ya WAUVI, na hivi mna vikundi zaidi ya 70. Kwa hiyo ina maana kwamba zile bidhaa zote ambazo zinazalishwa kutokana na WAUVI ziweze kufanyiwa ubidhaishaji, yani soko katika ile nani app yenu, ili kusudi kama mtu na msambazi katika maeneo tofauti tofauti, ina maana kwamba mtu akiona basi anaweza akaagiza, na akiagiza kwa kutumia mtandao, haya mambo yanawezekana. Kwa hiyo mimi naomba nitoe shime kwamba kwenye hili swala zima la ufunguaji wa app ya WAUVI lifanyike. Lakini sambamba na hilo, inabidi sasa kutoa elimu kwamba wanawake wengi bado tunaonekana kwamba kwenye swala la TEHAMA bado tuko nyuma. Basi tuone jinsi gani tunavyoweza kuwapa elimu hawa kina mama, kwa sababu sasa hivi dunia ni ya kidijitali. Sasa kwa kuwa ni ya kidijitali, na sisi wanawake, na sisi inabidi tuwe wanawake wa dijitali, na kuwa wanawake wa dijitali pamoja na kufanya biashara kwenye mtandao. Na hii mobile marketing tunapoifanya, na mtu kuna mwingine unaweza kuwa wewe uko zako Ndugai hapa nahitaji kitu, basi inabidi ufanye utaratibu wa jinsi gani cha kuweza kufanya nini, kumfikia. Kwa hiyo yote haya yanawezekana. Mimi niendelee kuwatia shime kwamba jamani, tusikate tamaa na tuendelee kumshukuru na kumpongeza sana Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa masuala mazima anayoleta kwa ajili ya maendeleo yetu nini wa Tanzania. Mama huyu amekuwa akitembea maeneo mbalimbali kuhakikisha tu kwamba wananchi wake wa Tanzania tunapopata mafanikio ambayo yanawezekana. Basi baada ya kusema hayo, naomba nitamke rasmi kwamba leo hii nimefanya uzinduzi wa mobile marketing ambapo mtaanza na maeneo ya wazi 16 kama mlivyoahidiwa na mkurugenzi kwa ndugu zetu WAUVI, na watakieni kila laheri. Asanteni sana kwa kunisikiliza.